Anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henok Inonga.
Ni Blue Monday nyingine, mwanamichezo popote pale ambapo ulipo unatutazama kwa hivi sasa, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupitisha katika yale ya kimichezo yanayojiri duniani kitaifa na kimataifa, na hii ni M Sports ya M Media. Mimi ni Rose Alexander, niko na
Luis Modes, kocha wa mpira.
Naam, habari yako kocha?
Ah, safi tu kwema.
Uko salama?
Ah, niko salama, sijui wewe.
Niko poa. Habari ya weekend?
Ah, weekend ilikuwa nzuri, naona umechelewa leo.
Sijachelewa.
Ila
Unazidi kumkasirisha meneja. Okay, na tukianzia hapa nyumbani tutaenda kutazama sajili mbalimbali ambazo zimeendelea kushika hatamu siku hadi siku. Lakini pia kwa upande wa kimataifa pia tutaangalia transfer mbalimbali ikiwemo mchezaji mashuhuri kabisa wa Manchester United, namzungumzia Marcus Rashford kusajiliwa pale Barcelona.
na niko sawa.
Uko sawa sawa?
Naona Manchester inazidi kubomoka.
Wewe timu gani? Yani nakwambia Manchester hatuna raha basi.
Ah, ndo mpira, lakini kuna muda mwalimu anaangalia wale wachezaji ambao wanamfaa na kuamua yupi kumwachia, maana si kila kocha anaweza kumudu wachezaji wakubwa. Kuna makocha wengine wao wanapenda kuwa na wachezaji ambao ni vijana ambao yeye mwenyewe anaweza akacontrol.
Kabisa kabisa.
Sasa Manchester kulikuwa na wachezaji wengi ambao tayari walishapevuka, kwa hiyo wao wanajiona wao ni wakubwa. Kwa hiyo ustaa kwa kuendana na mastaa kwenye timu kidogo ni ndio maana umeona timu kama PSG, kocha Enrique alipofika pale PSG aliweza kuondoa wale wachezaji wote ni majina makubwa.
Ustaa mwingi.
Uliona kuna Mbappe, kuna Lionel Messi, kuna Neymar, wote wakiondoka, lakini umeona wachezaji waliobakia vijana wale wameweza kubeba kombe.
Wote. Wanafanya kazi. Wamefika mpaka fainali.
Na
Na tukianzia hapa nyumbani pengine kocha, kwa maana ya pale Msimbazi.
ndio,
Tunaona Mohamed Hussein, mchezaji mkongwe kabisa huyu.
ndio,
Amecheza takriban misimu 11 kama sikosei.
misimu 11
Bana, amesajiliwa pale Yanga kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Msimbazi.
na amesajiliwa au inasemekana?
Mwendo ameumaliza.
Eh,
Inasemekana au amesajiliwa?
ndio nakuuliza wewe sasa.
Amesajiliwa.
Amesajiliwa.
Ndio, deal done.
Basi ni jambo jema kwa mchezaji kama Mohamed Hussein. Kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunasikia tu kwamba Mohamed Hussein anaondoka, lakini mwisho wa siku tunaona anabakia pale Simba, si ndio? Kwa hiyo kwa muda huu nadhani yeye mwenyewe amesema kwamba amefanya kwa maslahi mapana, umenielewa kwamba maslahi binafsi.
Ya kwake binafsi.
Kwa hiyo kuna muda unaangalia kwamba mimi nimecheza hapa na miaka 11, nimecheza robo fainali nne za klabu bingwa, nimecheza fainali ya shirikisho, umenielewa, amevaa medali sawa. Sasa kuna muda unaangalia na si akuhitajika tu na Yanga, Kaizer Chiefs pia walimhitaji kutoka South, kwa ameangalia mwenyewe wapi ambapo anaona panamfaa, ameamua kwenda. Kwa hiyo kuna muda mchezaji unaweza ukawa sehemu kwa muda mrefu, lakini inapofika haya ni maisha. Mpira wa miguu kuna muda utapofika pale umri au mwili unapokataa, ni lazima uangalie sasa umeingiza nini au lazima uendane.
Kweli. Lazima uendane na wakati.
Kwa hiyo yeye kaangalia kaona kabisa kwamba kwa muda huu mimi nastahili kuondoka.
Pengine kuondoka kwake labda kumechagizwa na mkataba wake kuvunjika mwishoni mwa msimu, lakini Simba walikuwa kama wako kimya hivi. Pengine yeye alikuwa na interest maybe ya kuendelea kucheza Simba Sports, lakini kutokana na ukimya wao labda ameamua ndio maana aondoke.
Hilo linawezekana na pia ujue wachezaji kama hawa wakubwa, mtu kama Shabalala ana mtu ambaye anamsimamia tunaita wakala ambaye anatambulika kabisa.
Wakala.
Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anakusimamia inapofika ile sakata la kusema kwamba labda mkataba wako umemalizika, yeye pia huwa anaangalia pale ofa ambayo inakuja ili na yeye aweze kupata zile asilimia zake yeye, si ndio? Kwa hiyo linapokuja swala ambapo labda let's say Shabalala anamwambia Simba kwamba labda nahitaji miaka 2 ili niweze kuongeza mkataba na nahitaji kitu fulani kwenye mkataba, alafu klabu inakwambia sisi tunakupa mwaka mmoja, tunakupa labda na pesa ya usajili labda milioni 200, lakini wewe kama Shabalala unaona kabisa hapana, mimi sistahili kusaini kwa milioni 200, nahitaji milioni 300, nahitaji na kitu fulani. Na kumbuka wewe unajibu, lakini pale anayekuwa anazungumza ni wakala wako. Ukiacha kwamba mchezaji na klabu wanazungumza, lakini pia kuna ile wakala ambaye yeye anakusimamia ndo anazungumza. Kwa hiyo kwa Shabalala nadhani na kwa mashabiki wengi wapenda soka ambao labda tuseme mashabiki wa Simba wengi lazima waumie, lakini kwa watu wanaopenda soka na wanamkubali Shabalala ni kapteni ni beki ambaye anacheza timu ya taifa pia ni anacheza timu ya taifa ambaye ni ukisema kwa sasa hivi tatu bora ya mabeki bora upande wa kushoto Shabalala manake yupo kwenye tatu bora na yeye ndo anashikilia hiyo namba moja.
Former captain ya. Hawezi ukaacha kumtaja Mohamed Hussein. Kabisa kabisa, lakini Pale Msimbazi kuondoka kwake kumekuwa kuna tetesi za kutajwa kwa mchezaji anayejulikana kama Khadim Diaw.
Ndio, kwa hiyo Na
Huyu ni anacheza Al Hilal,
ndio.
ni raia wa Senegal nadhani, Mauritania, lakini anachezea timu ya taifa ya Mauritania ya Al Hilal ya Sudan ya.
Na hapana, Mauritania ndio. Anachezea Mauritania, ila klabu ndio hiyo ya Al Hilal ya Sudan. Na
Unadhani pengine kwa ulivyo mtazama huyu Khadim Diaw anaweza akafit nafasi ya Mohamed Hussein?
ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 27, ni mchezaji mzuri raia Mauritania.
Mm.
Ni mchezaji ambaye nikwambie tu kwamba alikuwa kwenye academy ambayo inaitwa Generation Foot ya kule nchini Senegal, na ni academy ambayo imeweza kuwatoa nyota wengi kama Sadio Mane ambaye anacheza Al Nassr, Papiss Cisse, alafu kuna Pape Matar Sarr ambaye alikuwa anacheza Spurs, na wengineo wengi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikaa kwenye academy mpaka mwaka 2020 akaenda kujiunga na klabu ya Horoya ya Guinea.
Mm. Mm.
Huko alicheza mpaka mwaka 2023 afu ndo akasajiliwa na Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo ni beki ambaye ana uwezo na ni beki ambaye mzuri upande wa kushoto, na yuko njiani anakuja Tanzania kwa ajili ya kuja kusaini na Simba, lakini bado ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini Simba wako tayari kuvunja mkataba na kumchukua yeye kama chaguo, kwa sababu Simba walienda Azam pale kuulizia huduma ya Pascal Msindo, lakini Pascal Msindo lazima bado ana mkataba na Azam, na kuvunja mkataba wake inasemekana inahitajika milioni 700, ambao Simba wao wakaona ngoja tutupie jicho sehemu nyingine.
Mm. Trial. Eh? Wanavunja. Mm. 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 Azam. Pesa nyingi. Mm. Bora waende Al Hilal wakavunje.
Kwa huyo mchezaji anayekuja atawafaa Simba kwa sababu ana uzoefu.
Mm. Na tukihamia kwa taarifa nyingine kwa upande wa pili pale Jangwani, Young Africans wanataka kuvunja mkataba na Jonas Mkude.
Na
Inaonekana msimu uliopita haukuwa mzuri kwake.
ndio maana tunarudi kule kule, yani unapokwenda kwenye timu kubwa hizi kama Simba, Yanga, Azam, unakutana na viungo.
Mm.
Ukiangalia kama Yanga Jonas Mkude ni kiungo. Pale kulikuwa na Muda ni kiungo, si ndio?
Mm. Mudathiri Yahya.
Unakutana na Aucho ni kiungo, Sure Boy ni kiungo, Azizi ya Andabwile ni kiungo, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Hao wote ni Duke Abuya ni kiungo, ni kiungo.
Mm. Kiungo.
Kwa hiyo unakutana na viungo ambao wako wengi na wewe unacheza kwenye nafasi ambayo anacheza Khalid Aucho.
Mm. Kwa hiyo lazima usugue benchi.
Kidogo inakuwa ni kwa hiyo kama unavunja naye mkataba sio swala baya, lakini ni ndo tunarudi pale pale kwamba yani kwenye soka kuna muda wewe utacheza, kuna muda utafika atahitajika mtu mwingine, kwa sababu kama unamwacha Jonas Mkude kuna tetesi pia za kuachana na Azizi Andabwile, umenyelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake unapowaondoa hao kuna wachezaji wengine ambao pia nao watakuja kuziba kwenye hizo nafasi, kwa sababu kuna mchezaji kama Dombi ambaye naye tuliambiwa yuko Yanga pale, alikuja muda mrefu, mechi za mwisho zile ambayo ile ya Simba pamoja na ile ya Yanga dhidi ya Singida Zanzibar, alikuwa yupo jukwaani tulikuwa anaangalia.
Ya Mkude iko serious kidogo. Mm. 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 Finali ile ya CRDB.
Kwa hiyo Yanga bado ana wachezaji wengi ambao bado hawajaweza kuwatambulisha, na nafasi ya kiungo kwa upande wa Yanga kuna wachezaji wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuondoka kama kweli Mkude ataondoka basi si swala baya, kwa timu zipo nyingi, anaweza kaenda kujiunga na timu nyingine yoyote.
Mm. Mm. Ligi kuu bana ina timu nyingi.
Timu zipo nyingi na anaweza akaenda kufiti sehemu yoyote.
Na mtazamaji, bado tuko na M Sports ya M Media, na tukihamia kwa upande wa Afrika, tumebakisha siku 12 kuelekea michuano ya CHAN.
Na
Na sisi kama ukanda wa CECAFA bana, tumekuwa tuna mechi za maandalizi. Morocco anasema, Hemed Morocco anasema tuko vizuri kabisa, leo tuna mchezo wetu dhidi ya Kenya. Pengine Taifa Stars, kwa kumtazama performance ya mchezaji mmoja mmoja na kikosi kizima kwa ujumla, unatuona wapi?
Stars nadhani ni kipimo kizuri na ni kipimo sahihi kwa wakati huu. Ukiangalia tunaelekea kwenye mashindano ya CHAN. Kila Mtanzania na kila shabiki, kila mdau wa soka anataka kuona kile ambacho Stars wamekuwa wakikifanya kambini.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Na kujua wale kile kikosi au jeshi aliloliita Hemed Morocco, je, linastahili?
Mm.
Maana kulikuwa na minong'ono mingi kwamba fulani hajaitwa, fulani ameitwa.
Kibdidie kumekuwa na minong'ono mingi, sio mzalendo.
Ndiyo, kwa hiyo nadhani ni kipimo sahihi na tunaenda kucheza na Kenya ambao kwa rekodi ambazo mimi tokea naanza kufahamu Kenya anapocheza na Tanzania michezo takriban 15, Kenya alishinda michezo 8, Tanzania alishinda michezo 3, sare zilikuwa 4.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Kenya walikuwa wanatupa wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi ukiangalia sisi tuna wachezaji na wao na wachezaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuseme ni mwalimu sasa kuangalia karata zake anazichangaje kuhakikisha kwamba anatuonyesha kitu bora ambacho hata sisi tukae sasa tuweze kusema tunajivunia kuelekea kwenye CHAN ambapo mechi ya ufunguzi Itaanzia kwetu na kila jicho la Mtanzania litakuwa hapo, dunia nzima itataka kuona kwamba na baadhi ya timu zinategemea kuangalia wachezaji wa kuwasajili kutokana na CHAN.
Mm. Kila mtu anazungumzia CHAN sasa hivi. Mm.
Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni nzuri, tuone golikipa ambaye atapewa nafasi atatuonyesha kitu gani.
Na ni nafasi nzuri kwa sisi kama Waafrika, wachezaji kuonyesha kwamba wao ni wakina nani, pengine timu za kimataifa zikaona uwezo wao na zikawasajili na tukajulikana kimataifa zaidi.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo ndio kila mchezaji ambaye ukimuuliza kwamba bwana unazungumziaje mchezo au kuelekea kwenye mchezo wote, anakuambia kwamba tuna kitu tunataka kukionyesha, pia tunataka kuonyesha Utanzania wetu na sisi tunataka tupambanie hii bendera. Umeona kwamba kila mtu anatutazama sisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itatuonyesha mwanga kuelekea kwenye CHAN kwamba bwana kikosi chetu kweli kinastahili au kikosi chetu tumuondoe fulani tuongeze fulani.
Mm.
Pia huwa zipo hizo pia, sababu unaangalia na performance ya wachezaji, ila kwa kikosi jinsi kilivyo tuna wachezaji wazuri ambao ukiangalia kila mchezaji anaonyesha anataka kile kitu, kwa sababu kule walikuwa kwenye maandalizi nje, wamekuja sasa kwenye haya mashindano ya muda mfupi, watuonyeshe sasa kile ambacho walikifanyia mazoezi kule wakiweke kwenye mechi.
Na mchezo huu unapigwa kule Arusha.
Ndio Karatu.
Dimba la uwanja unaitwaje ule?
Au wanasema Arusha ila dimba la Karatu.
Dimba linaitwa Karatu hivyo hivyo.
Dimba la Karatu.
Mm. Kwa hiyo Watanzania wafuatilie, lakini pia tuwatie moyo wachezaji wetu kwa maana kujitokeza viwanjani, kununua jezi, vitu kama hivyo.
Ndio.
Naam.
Tuwe wazalendo.
Tuwe wazalendo na ikimpendeza Mungu lije nyumbani kabisa.
Ndio.
Tumepiga hatua sasa hivi tofauti na zamani.
Tumepiga hatua. Kwa hiyo tuanze na hiyo mechi ya Kenya, baada ya hapo tuone kama tutacheza na Senegal au tutacheza na Uganda, pia tuone tutapata matokeo gani na kama tutabeba ili kombe la CECAFA ambalo limeanzishwa kwa kama njia ya kuelekea kwenye mashindano ya CHAN.
Mm. Mm. Naam, tukipanda ndege tukienda kimataifa zaidi kule Santiago Bernabeu, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikishika hatamu sana weekend hii.
Ndio. Na ndio.
Ni kuhusiana na Marcus Rashford, mchezaji wa Manchester United.
Ni Barcelona Camp Nou, Camp Nou sio Bernabeu tena.
Ah, okay, Camp Nou. Nimechanganya tena, nimeenda Madrid.
Ndio.
Amesajiliwa kule kama kwa mkopo akitokea Aston Villa.
Kwa mkopo Na ndo yupo nadhani ndo ameenda kwenye vipimo leo.
Ameenda kwenye vipimo.
Ndio.
Hii pengine amekuwa akitolewa kwa mkopo, hii ni timu ya pili sasa.
Ndio.
Unadhani pengine hana viwango ama ndo kama ulivyosema hapo awali kwamba walimu hawataki kukaa na wachezaji ambao wale wapo kwenye age fulani hivi?
Rashford ana kiwango, lakini ukiangalia kwa wachezaji ambao wote walikuwa Manchester, lilianza sakata hilo kwa Jadon Sancho ambaye alipelekwa Chelsea kwa mkopo na kulikuwa na option ya kununua, lakini shida inakuja katika hiyo mikopo ambayo inakuwa unakuta mshahara au kiwango cha mshahara ndio alipwe ni kikubwa mno, kwa hiyo timu zinakuwa zinashindwa kulipa.
Mm. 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 Mm, sana.
Ndio nayo inatokea kwa mchezaji kama Rashford ambaye alitolewa kwa mkopo Aston Villa msimu uliopita, alicheza michezo 10 akahusika kwenye goli 4.
Mm.
Nikimaanisha kwamba alishinda goli 2, pia aliweza kutoa assist 2, assist ya goli 2.
Assist ya goli 2, yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri na wana uwezo, ni raia wa Uingereza pale, yupo kwenye timu ya taifa ya Uingereza, ni mchezaji mzuri.
Mm.
Lakini kocha Amorim yeye amefika pale, ameona, ujue kila mwalimu anapokuja anakuwa na project yake.
Yeah, kabisa.
Kuna timu ambazo ukikuta kocha yeye anataka kusajili wachezaji anaohitaji waje wampe mafanikio.
Mm. Mm.
Tumeona hayo kama kuna Mourinho huko kipindi hicho.
Mm, Jose Mourinho.
Kwa hiyo sasa kocha wewe unapokuja na mipango yako unakutana na wachezaji ambao mtu kama Rashford, unakutana na Garnacho, unakutana na mtu kama Jadon Sancho, ni wachezaji ambao kwa pale wao ni
Mm. Garnacho pia ameachana na United, eh?
na. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wakubwa.
Mm.
Yaani wao tayari ni wakubwa, kuna vitu wamevifanya ambavyo ni vikubwa. Na ukiangalia wana uwezo.
Mm.
Sasa ukiacha uwezo pia kuwa na jina, alafu wewe kocha unakuja wao wanakuwa yaani unajua ile hawakuelewi kama unapokuwa na wachezaji wa daraja la kati.
Mm.
Kwa hiyo kocha anaamua sasa mimi kuchukua wachezaji ambao huyu nikiangalia huyu ananifaa, huyu atanipa kile kitu mimi ninachokitaka.
Kabisa. Mm.
Kwa anaangalia wachezaji ambao yeye ataendana nao.
Mm.
Kwa hiyo tuseme ni project ambayo ya muda mrefu, sio
Kwa hiyo unataka kusema hajaendana pengine na matakwa ya mwalimu.
ya mwalimu. Mwalimu hajaendana naye, lakini sasa Ukitaka uamini kama yeye ni mchezaji mkubwa, unaona klabu kama Bayern, unaona klabu kama Barcelona wamemhitaji, umeona kwa anaenda kule na kocha mwenyewe Barcelona anakuambia kwamba Rashford akija mimi atanifaa, atacheza winga ya kushoto.
Mm. Wamemhitaji. Yaani Baka ya sasa hivi naiogopa.
Sasa huku winga ya kushoto una Rashford, winga ya kulia una Lamine Yamal, alafu una Rafinha, una Lewandowski mbele pale.
Mm. Mm. Lamine Yamal. Rafinha yuko pale. Eh.
Unategemea hiyo Baka inakuwa Baka aina gani?
Itakuwa ya moto.
Kwa hiyo ndo maana Madrid sasa huko ni upande mwingine, kwa sababu ukiangalia kocha anataka asajili, mmiliki anakuambia, mmiliki Perez anakuambia kwamba hapana, mchezaji tuna mimi Florentino Perez, mimi ndo naleta mchezaji, wewe kwao bado lakini Baka kwa usajili wanaofanya Baka bado ataendelea kutikisa, lakini Manchester kwa kweli, japo kuna watu ambao Manchester wale wanakuambia kwamba sisi tuna imani na kocha Amorim kwamba yeye anajua kitu gani anachokifanya, ila kuna watu wao wanakuambia bwana kwamba hii sasa too much.
Lakini sisi Madrid hatuogopi. Florentino. Mm. Mm. We tulia. Kushika. Mm. Hey, tunayo bado tunayo. Mm.
Umeona, kila mchezaji unasikia leo Rashford, kesho unasikia huyu, kesho sababu kama wewe haya unaacha wachezaji kama hao, afu unahusishwa na mchezaji kama Jackson wa Chelsea, anakuja kukupa kitu gani?
Mm. Mm. Chelsea nao wapungue pungue pale wamejaa.
Basi ndo Jackson anakuja kwenu aweze kuwasaidia.
Mm. Kabisa kabisa. Nadhani kufikia hapo kocha tumemaliza, hatuna la ziada.
Tumemaliza, mimi niko sawa tu.
Mm. Cha muhimu na cha zaidi tuendelee kuwasisitiza tu Watanzania, tumebakisha siku 12.
Ndio.
Hii ni kampeni ambayo kila mtu anatamani imfikie kila mtu.
Ndio. Sawa sawa.
Soka letu bana lizidi kupiga hatua, ikiwezekana kabisa basi kombe hili lije nyumbani. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuitazama M Sports ya M Media. Mimi ni Rose Alexander, nilikuwa naye kocha Louis.
Naam.